Na tuangazie makala yetu ya kila wiki ya Mwanamke Bomba, ambapo tangu mwaka wa 2008 Nancy Njeri Waweru amekuwa na jukumu moja kuu ambalo ni kuwasaidia wasichana waliopitia changamoto za kimaisha ikiwemo ubakaji na dhuluma za kijinsia. Kuanzishwa kwa taasisi ya Vijana Amani Pamoja kukiwa mwangaza kwa mamia ya vijana wanaopitia changamoto hizi. Nancy Njeri ndiye anayevishwa taji la Mwanamke Bomba hii leo.
Mambo mengi sana walikuwa wamebakwa. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi, gender based violence, na kwa hiyo nilikuwa na ile msukumo, nikasema ya kwamba ni wakati ambapo nitamaliza shule nitaanzisha shirika ambalo nitaleta wasichana pamoja ili tuweze kuona vile ambavyo tuwaweza wasaidia.
Uhusiano wako wewe na partner yako.
Ukiona msichana anapobalehe, mahitaji ni mengi sana. Kwa hiyo tunaanza na program ambayo inaangazia afya yake ya uzazi, sexual reproductive health, na pia mambo na life skills, mambo ya decision making, mambo ya leadership skills na pia mambo ya self esteem. Tunapomaliza hapo, kama msichana pengine tuseme yuko na miaka 16 kwenda juu na angetaka kwenda shule, pengine wazazi hawangeweza kumpeleka shuleni, anaweza chagua ni shule gani au ni somo lipi angetaka kufanya. Angeweza kutaka kufanya pengine catering, fashion and design, pia mechanics iko, pia IT. Kwa hiyo anapochagua, tunamsajilisha kwa shule ambazo tunafanya kazi nao, na anapomaliza tunamsaidia ili aweze kupata kazi. Na kuna wale pengine wanasema mimi nataka kufanya biashara. Tuna mafunzo ya biashara. Sisi tunaangazia wasichana ambao wanatoka tuseme kama vitongoji duni, kwa Kiingereza tuseme disadvantaged households. Hao ndio haswa wale tunawaangazia, wale ambao hawawezi, pengine wana struggle to meet their basic needs. Lengo kuu la Mrembo Program ni kuwa na nafasi huru, to create safe spaces kwa wasichana ambao wamebalehe na pia kwa wasichana ambao wako na watoto. Sasa hatujatosheleka ya kuwa tumefikia wasichana tuseme 20,000. Tungetaka kufikia wasichana wengi kwa miaka tuseme in the next 10 years, na tunataka pia kuwa na center yetu ambayo wasichana watakuwa wanakuja wanacheza mpira na pia wanafunzwa, na pia bali ya kufunzwa tu mafunzo tu ya maadili, pia wanapata mafunzo ya akili ya afya. Ni vizuri kama jamii tupatie akina mama na tupatie wasichana pia nafasi na tuweze kuwaelewa.
Ningependa kuambia msichana akipata mimba akiwa mdogo bado ni msichana na ni msichana wetu wa community, na tumu accept venye yuko, na kuna ways to nurture the girl aweze kufikia her full potential in life.
Na nahisi vyema kwa sababu ya mambo ambayo nimekuwa nikiyasikia, feedback ambazo nimekuwa nikisikia. Nikikutana na wasichana wanaeleza, sasa ninafanya kazi, naweza jikimu kimaisha, naweza jisimamia. Wazazi wanatuambia, tangu msichana wetu apitie program ya Mrembo Program tumeona mabadiliko makubwa.